Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, Profesa Kithure Kindiki, ambaye pia ni makamu wa rais, kanisa ikiongozwa na bishop wetu, bishop ambaye pia alitunenea, Bishop Ngeno, na bishop mtarajiwa, kanisa, waumini wote na wananchi. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Mimi nitakuwa na ufupi sana kwa sababu muda imeyoma. Kwanza kabisa wacha nishukuru kanisa. Kanisa kupitia bishop na waumini wote kwa kuwa na maono ya kujenga plaza. This is one of the best things you've done, Bishop. Imeonyesha kwamba hata tunapoongea juu ya manyumba mengi katika nyumba ya Bwana kule mbinguni, hapa duniani inawezekana tuwe na manyumba pia. Inawezekana tuwe na biashara ili kanisa ijisimamie. Katika miaka zilizopita tulikuwa tunategemea wazungu kwa kazi nyingi. Na sasa kama nchi ya Kenya ambaye nchi ambaye imestawi, lazima kanisa isijisimamie na iwe na maono mazuri ili wananchi na washiriki wawe na pesa yao na waweze kueneza injili bila shida sana. Bishop, you are an example to us and an example to other churches. Pia wacha niseme asante naibu wa rais. You have actually stabilized our government. Serikali ambaye iko na shida au inapigana ndani, vile aliyekuwa naibu wa rais alikuwa akifanya mambo ya shares, mambo ya mlima, mambo ya nini, wewe umeleta calm. And that is why we are going to achieve. Saa hizi tuko na barabara nyingi katika kaunti yetu. Tuko na mpango ya stima ambayo inaendelea. Tuko na vitu vingi ambaye rais wetu anataka tuchukue nchi yetu from a third world to a modern world today. Ni kwa sababu wewe mwenyewe umeweza kutushika, umeshika serikali na umekuwa mmoja ambaye umewezesha nchi yetu. Najua ya kwamba kazi ambayo uko naye ni nyingi, na sisi kama viongozi, kama wabunge, any program ya serikali ambayo umepanga kila wakati ikikuja katika bunge in form of a bill, in form of anything, tunapitisha. Juzi mlituletea mambo ya privatization ya pipeline na zingine nyingi tulipitisha kwa sababu tunajua Kenya inastahili ijisimamie, sio kwa madeni, na ili sisi wenyewe tuweze kusimamia kazi zetu. Karibu Nandi, leo umekuja kanisani, wewe uko na deni yetu kama viongozi. Najua utakuja kule Tinderet kwa mambo ya empowerment, utakuja sehemu mbalimbali katika kaunti yetu. Tunataka kufeel, kuona wewe kwa ground. Fire si fire au namna gani? Wananchi, fire si fire? Kwa sababu huyu ni mtu wetu, tunataka yeye aje hapa ili tuendeleze maendeleo, tufungue miradi ya serikali, tuone kwamba ile mambo serikali inavyosema, hizi mabarabara zote, Deputy President atakuwa nasi. Mungu awabariki sana, asanteni.
Makofi kwa Mheshimiwa Meli.